Hawana imani naye, wewe ukasimama kidete kumtetea wewe pamoja na
Kese.
Katika wasemaji wenye muono duniani ni mmoja tu. Hii kauli inayozungumza Mungu ananisikia. Msemaji mwenye muono amebaki Ahmed Ally peke yake katika hii dunia. Wakati anaitisha presi, nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi. Anakwenda kumzungumzia Mukwala kwamba ni striker refu, kuna muda aruki. Akilosha vidole akifanya hivi, wa!
Kaweka.
Nyinyi waandishi sasa, wewe Jadu, oh, Mohamed wanadanganya. Umeona juzi ile? Mwamba kaenda juu, dogo kaona baridi, karudi chini, mwamba kabaki kule kule kaganda kama Christian kaiweka.
Una fly.
Sasa tukutane KMC. Machozi ya timu ya taifa.
Kwenye nyumba ya watu.
Hey, tukutane KMC. Hii ni ligi shehe. Ligi ni marathon. Ligi ni mapambano, ligi ni safari ndefu. Niwaambie vishakunaku baadhi yao wanajitia Simba sijui wanasema hakuna bwana, haiwezekani. Hakuna mwana football yoyote duniani unaweza kumkabidhi mtu ubingwa mechi 7. Haipo. Hakuna huo mpira. Tuache fadhila kutununua hizi fadhila zikununua, mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Kuna watu wengine wamekuwa watumwa, waligawa ubingwa mechi ya 7 tu.
Sasa Kisugu wamesema,
Kwa nini? Maanake walinunuliwa.
Shehe, nimesema fadhila. Na usipokuwa makini fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Hakuna ligi hiyo duniani mtu wa mechi ya 7 tu unatangaza kuwa bingwa wai.
Kisugu wamesema kuanzia jana sio watani zao.
Shehe, unajua kuna hadithi moja babu yangu aliwahi kunambiaga, Suleiman Mikoi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Aliniambia kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja nenda kalale. Salamu alaykum.
Rudia tena.
Kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja. Niwashukuru sana waandishi.
Nani akalale?
Kuna moja hii hapa ya mwisho.
Kwa manake
Bwana, jana wamesema Azam ndio timu ambayo inawasumbua ninyi, kuanzia jana sio watani zenu. Wamesema Azam sasa ndio watani zao.
Hey, wacha waendelee na hiyo kauli yao. Wacha waendelee na hiyo kauli yao. Lakini sisi tuko katika ligi sio kwa sababu ya timu moja, tuko kwenye ligi kwa sababu ya timu zote. Tunahitaji point 3. Kwa hiyo kama anasema hivyo, sawa. Wako vizuri, wako sawa sawa. Na mimi naamini wamekwenda kuchagua chaguo sahihi. Leo huwezi kulinganisha timu ya 6 kwa ubora katika bara la Afrika waanganisha na vishata mtaa. Wamejichagua, wameamua kujichekecha.
do.
Wamejichekecha wenyewe, wako vizuri, wapongezeni.
Vipi lakini kwa maana ubora wao wanaouonyesha
Ubora wa nani shehe?
wa Young Africans.
Yanga ipi?
Hii hapa inaongoza ligi.
Ilopigwa kidude? Au kuna Yanga nyingine ilopigwa kidude jana?
Inaongoza ligi.
Wanasema mnawasema, lakini msimamo wa mposti.
Sasa hatuwezi kusimama kuposti sasa hivi, tutakutana mwisho tu. Kwani unatafuta hela je, saa ngapi unahesabu? Wakati unatafuta hela au kitulia? Tutakutana kwenye hesabu jioni.
Kaitumia kodi ya Azam na nyinyi muwafunge.
Sisi tuliwafunga. Mwenyewe mtu wa mpira anajua tuliwafunga. Wamshukuru sana bwana mdogo, sio wakati wake wa kumzungumzia sana, tuache kwa sababu kinachokuja Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Niwashukuru sana. Tuheshimu watu ambao walikabidhiwa katika jambo la ufundi. Mwalimu yeye ndo amekabidhiwa, Bakari Shime. Yeye ndo anajua nani acheze nani asicheze. Tanzania tuna wachezaji wengi, mwalimu ameona umuhimu wake, amemuita kwenye timu. Mimi kwangu no comment.
Pengine kwa vijana hao na kiwango chao ulichokiona kwenye ile nchi ya ahadi ya vijana kuperform kwa asilimia kubwa kuwa kama zao kwa baadaye, unaliona hilo?
Nimesema kwamba sisi ndio tunashiriki katika mashindano 2027 Tanzania. Kwa lazima tutengeneze timu ambayo itakayokwenda kushindana 27 katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nimesema ni vijana ambao wanatengenezwa kuona namna ambavyo wanakaa kwa pamoja muda mrefu ili kuona 2027 wanakwenda kwenye mashindano ya AFCON. Kwangu naona kwamba kuna jambo kubwa linakuja kwenye mpira wetu. Kikubwa tuendelee kuwapa moyo vijana, kikubwa tuendelee kuwasupport vijana. Mimi naamini kuna jambo kubwa linakuja Tanzania na tutafika kwenye nchi ya ahadi.
Performance ya Aishi Salum Manula ni vile hajapata match fitness muda mrefu.
Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuitwa katika timu ya taifa ni jambo jema, ni jambo zuri. Na umeona namna ambavyo muda mwingi alivyokuwa ni vijana. Anasawazisha vijana kwa sababu unajua ukiachia mwalimu Bakari Shime nje ya uwanja, lakini ndani ya Aishi Manula kuna jambo alikuwa anaongeza kwa wachezaji vijana wadogo. Leo ukiangalia timu ya taifa ya Sudani, 90% wametoka katika timu majanti wawili. Maana yake unazungumzia Al Ahly, unajua unaona vizuri, unazungumzia na Al Hilal. Nafikiri nyinyi mmeona tumecheza na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini 75% wa wachezaji wetu walioitwa katika national team ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu zao. Lakini nini maana yake? Maana yake kwamba tunatengeneza timu ya taifa ya baadaye zaidi.
Kiwango cha Lawi leo hii mnakizungumziaje wana Taifa Stars?
Amecheza vizuri, ni beki chipkizi ambaye tunamtegemea kwamba atakuja kufanya makubwa katika mpira wetu.
Kikubwa tuendelee kumsupport na tuendelee kumpa moyo tu.
Tuzungumzie kadi nyekundu Kisugu. Unaizungumziaje ile?
Mpira brother, ukikaa ndani lazima kuna temper. Kuna muda mwingine sisi tunaangalia mpira kule ambako watu wanafanyaje wanapocheza, lakini huwezi kuangalia mtu na mtu ambaye walipo. Nyinyi mmeona kitendo ambacho kilichofanyika kile, kulikuwa mpira nini? Hakuna. Kwa hiyo mpira, damu inapokwenda kuchemka, kuna muda mwingine unalazimika kufanya maamuzi ambayo hutarajia kufanyaje kuyafanya. This is the football.
Lakini binafsi yako Kisugu, nataka kusikia maoni yako. Kulikuwa kuna lazima kupanga Saaduni ambaye jana alikuwa na mchezo.
Nimeshajibu hilo mwandishi, nimeshajibu hilo. Kazi ya mwalimu Bakari Shime ni mwalimu mtaalamu, mwalimu kakabidhiwa timu ya taifa. Kwa hiyo ndio maamuzi, nani atoke nani aingie. Na naamini kwamba siku zote timu ya taifa sio timu ya mtu na wachezaji wote. Unaweza kumuona Alhamisi ya kuitwa, lakini Ijumaa akaitwa, Jumamosi akaondolewa. Mimi nafikiri kwangu hakuna tatizo, ni jukumu la walimu, tuachie walimu waendelee kufanya kazi yao.
Kuelekea katika michuano hii sasa, pengine labda ni nafasi ya vijana kuaminiwa, kupewa nafasi kuonesha kile uwezo walichokuwa nacho.
Mimi nafikiri vijana wanaaminiwa, na ndio maana umeona leo timu yetu 99% ni vijana. Kwa hiyo vijana wataendelea kuaminiwa, nafikiri kwamba watakuwa katika standard nzuri na watakuja kukifanyia kazi taifa letu bila shaka yote.
Neno lako moja kwa wadau wa soka.
Kubwa niwaambie tu wa Tanzania wasife moyo, waendelee kuja kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania. Nafikiri wameona vijana wadogo, vijana ambao wanatengenezwa. Mimi nafikiri baadaye tutakuwa na timu ya taifa bora kabisa. Kwa hiyo kikubwa niombe sana wa Tanzania. Najua matokeo ya mpira yanaumiza kwa sababu ni mchezo wa hisia, lakini hakuna namna. This is football ameshatokea. Kikubwa tuendelee kuwapa support wachezaji wetu.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wananchi walichukua pointi 6. Kwa hiyo kile kilichofanya kwamba tuliwafunga kwenye ngao Benjamin Mkapa, na pale tushawaweza mechi zote tumewafunga. Ndio maana wakasema ule ni mwembe wetu wa uani, tunaenda kuchukua pointi 3 na magoli kibao. Lakini hicho kitu hakikutokea kwa sababu waamuzi wameanza kutofasiri sheria. Waamuzi wa Tanzania hawajaenda kusomea Cuba wala nini, wala hawajapata kozi mpya. Sawa, baada ya wazee wa Simba kuitisha presi na kutoa tamko kali serikalini na pamoja na TFF, waamuzi wameanza kutofasiri sheria. Hivi unaamini kwamba wananchi wamepigwa faini ya milioni 13? Unajua hilo? Faini ya milioni 13 kwa sababu ya kukwepa mageti, sawa, na mambo ya ushirikina. Wamepigwa faini milioni 13. Ndani ya mechi 8 wamepigwa faini milioni 13. Na jana pia mchana kweupe Azam TV walikuwa na lala zao pale wamefunga, mtu anaonekana pale anamwaga unga na maji getini jana.
Lakini wale watu walikuwa hawajulikani wametoka upande gani mwalimu? Walikuwa hawajulikani wametoka upande gani?
Walikuwa hawajulikani, wanajulikana. Na kama hutaki kuamini, katika mechi 3, sawa, waliopiga faini milioni 13. Mechi na Pamba wamepewa onyo. Sawa, mechi ya Pamba wamepewa onyo. Mechi ya Simba wamepigwa faini milioni 12. Mechi ya Coast CEO wao amepigwa milioni 1 na mechi 3 watakiwa kuonekana uwanjani. Na waamuzi wa mechi ya Coast wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Na Kayoko na jopo lake pia kamati imeamuru juzi pia wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Lakini Simba katika mechi 9 walizocheza, umesikia wamepewa taonyo.
Nani na hapo hapo kwa wananchi, lakini pia kwa upande wao nao jana waliweza kulalamikia baadhi ya maamuzi ambayo yalifanywa na mwamuzi.
Ya, umeniuliza swali zuri sana. Unajua umesomea Cuba. Jana kumbukumbu yangu kuna kisemaji cha mchongo kinavaa mawani. Jana wakati mnamfuata kama hivi, unajua swali lake la kwanza? Naona leo mmefurahi sana. Yaani anawaambia nyinyi waandishi wa habari. Yaani kakataa kwamba nyinyi ndio mnakaa mambo yake yanaenda mjini kutukandia sisi, lakini jana kawakataa jana. Kasema kwamba nyinyi tayari mnafurahi. Wakamuuliza waandishi, nasikia hapa mnamuuliza tumefurahi nini? Amejisahau kwamba pale anatakiwa wazungumzie Simba. Jamaa amelewa jana yule, amechanganyikiwa. Amelewa sana. Kwa swali ulioniuliza ni zuri. Jana kweli wamelalamikia waamuzi, lakini unalalamikia waamuzi kivipi? Nikuulize swali, ile ya Baka kumkamata mtu shati wakati anaenda kufunga. Je, saa kile kosa sio kosa? Na yule mtu wa mwisho asipewe umeme? Sikapewa umeme? Wanasema kwa nini apewe umeme? Mwamuzi mapema kabla ile red card, penalty ya wazi. Sawa, lakini kaacha awabebe vipi? Kwa hiyo Arajiga aliwabeba sana, alichezesha dabi nyingi za nchi kuliko mtu yoyote katika hii misimu mitatu. Lakini Arajiga siku ya jana ametupa ule mzigo. Maana kuna kubwaga na kutupa. Arajiga aliutupa mbali ule mzigo mapema tu umeme. Kwa hiyo naamini waamuzi wa Tanzania, ndio maana nimekwambia hawajasomea Cuba na wala hawajapata kozi siku mbili hizi. Kumbe wanajua kutofasiri sheria. Wameanza kutofasiri sheria toka mechi na Singida kule ilikuwa bora. Na mechi ya jana wote tumeona kumbe mpira waamuzi wanaweza kuchezesha na wanaona makosa. Jana hii sijapata kuona kwa Tanzania toka nimeanza kufuatilia mpira hivi karibuni. Mchezaji ametoka ndani, amerudi kwenye kibanda pale, pamoja amehusika kwenye mchezo, lakini kaenda kupigwa njano pale pale. Ndani ya kupata, lakini kadi kaenda kuipata kwenye kibanda. Wewe ni ndio kunikumbusha mechi gani ya ligi kuu katika miaka hii 10 mtu kapewa kadi akiwa kwenye kibanda?
Nani pengine matokeo ambayo yalipata mtani wako jana na tunaweza kusema imewaamsha sasa kwenye mbio za ubingwa na mnarudi rasmi kwa nguvu.
Sisi sio kwa matokeo ya jana tu. Sisi mbio zetu za ubingwa tuko pale pale. Yaani ligi kuu msimu ndio maana tumesema ubaya ubwela. Mwaka huu hatutaki masiala, hatutaki maneno, hatutaki nini. Tunataka vitendo uwanjani. Hatutaki chochote zaidi ya vitendo uwanjani. Kwa hiyo nikuambie tu, sawa, yule anajiitwa mwalimu Yanga.